Baada ya kufanya tathmini ya nini ambacho tumekifanya kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka tarehe ya leo, nini tumefanikiwa, changamoto zetu ni zipi, kina nani wamehusika kwa kiwango kikubwa kujituma kupita kiasi. Narudia, ni askari gani ambao wamefanya kazi za kujituma kupita kiasi, lakini wakizingatia sheria, kanuni na taratibu za jeshi la polisi. Tathmini hiyo imeonyesha yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa nidhamu ya utendaji wa jeshi la polisi kwa kuzingatia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kutenda kwa kuzingatia sheria za nchi. Pili, imedhihirika kwamba baada ya kujikita katika mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, baadhi ya makosa yamepungua kwa kiwango kikubwa. Makosa kama ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa kama ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, makosa ya wizi, makosa ya ajali za usalama barabarani, lakini pia makosa yaliyokuwa yakijitokeza kutokana na utendaji wa kazi za baadhi ya askari wa polisi ya kukiuka vitendo vya kinidhamu nayo yamepungua. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tulijaribu kuangalia baadhi ya askari ambao wamefanya kazi hii vizuri zaidi kwa kushirikisha kamisheni zote ambazo zipo katika jeshi la polisi. Baada ya kushirikisha kamisheni zote ikiwemo kamisheni ya ushirikishwaji wa umma, kamisheni ya operation, kamisheni ya CID, kamisheni ya intelijensia, kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi, askari 55 walionekana kufanya vizuri zaidi kuliko wengine. Lakini askari mmoja, mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye ni Inspekta Jenerali wa polisi Afande Camillus Wambura, yeye amemtunuku cheo cha koplo na mimi kupata maelekezo ya kumvisha cheo hicho kwa niaba yake, ambaye tulimtaja kwa majina wakati akivishwa cheo chake. Wito wetu kwa wananchi ambao wametufikisha katika nafasi hii, tunaomba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ambalo katika mfumo wake limeshuka mpaka chini. Tunao wakaguzi wa kata kwenye kata 103 ambazo ziko Dar es Salaam. Washirikiane nao kwa karibu, watoe taarifa sahihi ili tuweze kujikita katika kazi zetu za msingi za kuzuia vitendo vya kihalifu. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo tutaimarisha mifumo yetu kuona kwamba watu hawapati fursa wahalifu wa kutenda vitendo vya kihalifu. Huo ndio wito wetu kwa wananchi. Lakini swala la pili ambalo tunalowaomba wananchi ni kuendelea kufichua bila woga, kuendelea kufichua bila woga watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu na kupokea mali za wizi. Baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza na bado tunapambana nayo ni ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba vifaa au vyombo ambavyo ni vya kielektroniki kama TV pamoja na simu. Tumebaini yapo baadhi ya makundi ambayo kazi zake ni kupokea mali za wizi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Linawatahadharisha, lakini hapo hapo kutoa mtizamo wa kiutendaji, halitamvumilia, narudia, halitamvumilia mtu au kikundi chochote ambacho kimejirasimisha kwamba biashara zake zinatokana na mali za kihalifu, mali ambazo zimeibwa maeneo mengine, na wao wanafanya biashara hizo kuzifanya ni halali. Tunaendelea na utendaji wa operesheni maalum ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu wanakamatwa, lakini wale wanaowezesha kuwabeba wahalifu, kuwapeleka eneo la kihalifu, kubeba mali za wizi, kuziweka kwenye maduka au nyumba zao, nao watakamatwa na kushughulikiwa kwa kiwango kile kile sawa na wale wanaokwenda kwenye maeneo ya matukio.